Okay, na sasa hivi kwenye red carpet bwana, niko na Mahona's Old School. Oya, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, mmewaka kinoma.
Asante sana, na wewe pia umewaka sana.
Shukran sana. Mnajisikiaje kuwa hapa leo?
Tunajisikia vizuri, tunajisikia kupendelewa, alafu pia unajua ni mwisho wa mwaka eh. Kwa mambo mazuri kama hayo ukipata nafasi ya kuwepo inakuwa ni blessing sana. Yeah.
Nyie ni comedian lakini pia mnaimba, ni waimbaji wa Injili, na kama na kumbukumbu vizuri nyie ndio mliimba ile nyimbo Wajumbe.
Yeah. Wajumbe vichwa vyenu.
Yes, Wajumbe vichwa vyenu. Okay, mnaweza vipi kucooperate kati ya mziki wa gospel pamoja na comedy?
Unajua hivi vitu ni vipaji na vipaji anayetoa ni Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo ametupatia zawadi hii, ametupa namna ya kuweza kuvitawanyisha. Japokuwa kuna namna wapokeaji ndio huwa kuna changamoto kidogo, kwa sababu kuna sasa watu wa upande wa gospel huwa wanatamani vitu viwe serious sana. Kwa hiyo sasa tunachokifanya tumejaribu kuvitenganisha na kuna wakati tunaviunganisha pia, kutokana na tuna ujumbe ambao tunatakiwa kufikisha kwa jamii. Zaidi zaidi kwenye gospel tunafanya kwanza tukiwa kanisani kwetu ama tukiwa kwenye event mbalimbali, tukienda kuhubiri mahali tunafanya. Lakini comedy ni kwa ajili ya watu wote. Comedy, unajua hii dunia ina stress nyingi sana. Yaani ukiwa serious sana unaweza ukafa mapema. Unaona, kwa hiyo tunachokifanya tunaleta smile kwa watu, kwa sababu mimi naamini pia kama injili ni habari njema, ukiweka smile kwa mtu ni habari njema pia. Kwa hiyo bado tunafanya injili popote pale tunapokuwa.
Kilichotukutanisha leo hapa ni uzinduzi wa msimu wa pili wa kipindi cha Backbencher, na waliopo kwenye kipindi cha Backbencher ni macomedians pia na ni vijana wenzenu. Wamepata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao, licha ya kwamba wao wana vipaji vya kuchekesha, lakini pia wana vipaji vya utangazaji. Wewe hapo unalizungumziaje hili swala?
Ni swala kubwa na ni furaha. Unajua kama vijana, ukiona vijana wanapata nafasi, wanafanya vizuri, wanafanikiwa, ni jambo ambalo linafurahisha. Sisi tumekuja kusupport kwa sababu tunapenda vijana wenzetu waendelee kufanikiwa. Tumekuja kusupport tukiamini hii ndio njia ya kuweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tunawafurahia, Backbencher iende zaidi. Yes.
Ushakuwa backbencher darasani?
Yeah.
Eh?
Mambo yangu hayo.
Na unaonekana ulikuwa mtundu sana.
Mambo yangu.
Sasa from backbencher mpaka uinjilisti tena gospel, yani imekuwa kwaje hapo katikati?
Hii dunia ina mambo mengi sana. Ndio maana nakwambia kama Mungu amekuchagua sehemu, pita upitapo, utakaa tu kwenye mstari na utanyooka. Tumekuwa backbencher, tumefanya mambo mengi sana duniani kwa namna yoyote, lakini baada ya kujua kwamba ukimpa Yesu maisha yako anakutengeneza, alafu anakupa njia ya kuiendea, anakutengenezea namna ya kuishi na dunia na kuishi, kwa sababu unajua Biblia inasema duniani mara mia, baadaye ufalme wa mbinguni, si ndio? Kwa hiyo duniani hatutakiwi kuishi kizembe eti kwa sababu tunataka kuishi mbinguni. Duniani inabidi tuishi in the fullest. Kizungu sasa is coming and go. Tuishi in the fullest, unajua? Kwa hiyo tunakaa duniani tunaishi. Kwa hiyo ukiwa tu na Mungu ndani, anakupa njia ya kuishi vizuri katika mstari. Kwanza unaishi maisha mengi kwa sababu mwenye assurance ya uhai wako ndio yuko upande wako. Yeah, kwa hiyo kutoka backbencher mpaka hapa tulipo, Mungu ni mwema. Yaani Mungu ndio yupo kwenye story. God is in the story, wazungu wanasema. Yeah, mpaka sasa.
Leo mna perform, si ndio?
Yeah, kama
Mimi nataka nicheke leo mpaka mbavu zangu zote zivunjike.
naomba ualike watu wa kushikilia.
Shukrani sana, asanteni. Haya.